Leo nitazungumza habari ya malezi ya mtoto yafaayo. Niliwaambia jana mahubiri mengi ya leo na jana yanalenga sana baraka, mafanikio, watu wapate magari, waendeshe magari na hivi, wajenge manyumba, pesa na vitu mbalimbali. Lakini kumbukeni wapendwa, jamii inazidi kuharibika. Kama tutakuwa na maombi tu ya kufanikiwa na kubarikiwa na kupata magari na kujenga majumba, wakati jamii ya kanisa na jamii inayotuzunguka inateketea, hakuna faida ya hizo mali. Mungu ana uwezo wa kutupa magari sisi wote hapa, tena makali makali, acha hivi vigari gari makali unayojua kwamba ni makali, lakini bado cha kwanza Mungu anaangalia mioyo yetu na maisha yetu, na ndiyo maana akasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kama tunaweza kujenga mafanikio makubwa katika maisha yetu ya mwili, tukawa na vitu mbalimbali vizuri vinavyotamanika na nafsi zetu, halafu kwenye familia zetu pameparaganyika hivi, baada ya wewe kuondoka, hayo magari unamwachia mtu wa aina gani? Mtoto hahesabu kwamba mali ya baba yake ni ya kwake. Sasa sisi Waafrika tumewazoeza watoto wetu na sisi wenyewe kwa vinywa vyetu. Ukijenga nyumba unasema najengea wanangu. Ukipata mshahara, chakula cha watoto, sawa, unawajibika kuwatunza na kuwalea kama nitakavyoongea hapo, lakini bado mtoto mtengenezee mazingira na msingi ili akikua ajitegemee mwenyewe. Pesa ya baba na mama si hesabu moja kwa moja kwamba ni ya kwake. Na kwa mazingira hayo tuliyoyatengeneza, tumetengeneza bomu ambalo sasa wazazi wengi wanalia. Nilikuwa naambiwa juzi tu na mchungaji mmoja. Mchungaji mmoja akawagawia watoto wake nyumba, akawagawanya kila mtoto nyumba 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 nyumba, akabaki na nyumba moja. Bahati mbaya akafa mke wake. Sasa akaenda akaoa binti binti hivi, mzee wa miaka 60 anakwenda akaona anaenda kuoa mwanamke wa uzao mmoja. Watoto wakachachamaa wakasema, nyumba zote na mali zote ni za kwetu, baba wewe huna chochote, na ile ambayo unayo kaa ni ya mama yetu, kwa hiyo nenda ukapange. Kwa sababu tumewazoeza kwenye akili zao kwamba mali ya baba ni urithi wa watoto. Ni sawa, urithi upo, hata Biblia inasema, lakini urithi unapatikana mtu akifa. Sasa watoto wanaanza sasa hivi kuhesabu, ukijenga nyumba mbili tatu, wanaanza kufikiria tutazigawanaje. Kwa hiyo kwa kadri mnavyoendelea kujenga, wanahesabu hesabu yao. Kama wako wanne na nyumba tatu, wanasema bado moja ya fulani. Yaani wanazigawana, wewe bado unaishi. Una pesa, wanajua ni za kwao, na wakati wowote wanakusukuma, au wewe ukifa ukatangulia kwa Bwana, mama anaambiwa, mama wewe hapa, wewe ndio sisi tunakulea, hii mali zote za kwetu. Sasa hayo mawazo sio mazuri. Mtengenezee mtoto misingi ya kuelewa kwamba ni kweli vitu vya nyumbani ni vya kwake, akirithishwa na wazazi, lakini akili yake isigande kwa mali za wazazi. Mtengenezee mazingira ya kujitegemea, mahali popote akikaa itakuwa nzuri zaidi. Katika somo letu tunasema, somo linasema malezi ya mtoto yafaayo. Malezi ya mtoto yanayofaa nini? Yanayofaa. Mithali sura 22 mstari wa 6.
Mithali 22, naomba mtu mmoja atusomee huo mstari wa 6.
Biblia inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hapa tunaona Mungu amewaagiza wazazi kuwalea itakiwavyo watoto wao. Hata Waswahili wanasema hivi, mtoto umleavyo ndivyo anavyofanya nini? Akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimdekeza atakuwa amedeka maisha yake yote. Umedekeza mtoto wa kike miaka 22 ana digrii yake, hajui hata kusonga ugali, hajui hata kufua nguo, amezoea kutega bakuli huko chuoni. Tangu akiwa na umri wa miaka 3 amekulia shuleni, tangu chekechea ameenda shule ya awali, ameingia shule ya msingi, ameenda sijui wapi huko mpaka amepata madigrii yake. Mtoto wa kike ambaye anategemewa kuwa mama wa nyumbani mwenye familia yake, miaka 22 au 23, hajui hata kusonga ugali. Akisonga ugali ni kale ka mkono mmoja kadogo, alafu kabichi. Na mimi sipendagi ugali ambao haujakolea, mke wangu anajua. Mimi napendaga ugali uliosongwa ukaiva mtamu. Maana kuna ugali mwingine ukisongwa ukiula unasikia kweli hapa nakula chakula. Mwingine ni mradi tu, yani hata ueleweki mdomoni, kinywa hakisomi, ulimi hauchanganyi vizuri, hakuna ladha yoyote, mradi ugali unashindilia tu tumbo, ushibe tumbo, lakini hakuna chochote umefurahia. Na ndivyo leo tunawalea watoto wetu, na hatutaki kuitwa mama wa nyumbani. Ndugu yangu mwanamke, nitaanza na wanawake. Ngoja niwaambie, wewe soma, fanya ujasiriamali, tafuta pesa, kuwa na cheo, gombea udiwani tutakupa, na ubunge tutakupa, mpaka uwaziri, mpaka na uraisi. Maana hata Samia ni rais, mwanamke mwenzenu. Hata Tulia Ackson ni rais wa mabunge yote duniani, amechaguliwa majuzi tu, ni mwanamke mwenzenu. Na mmesha tupiga bao, mnatutambia, mnatuambia sisi ndo tunatawala, na wanawake wote sasa hivi ndo wanatamba Tanzania hii na dunia. Sisi wanaume tumeketishwa chini, hatuna cha kusema. Na kwa vile nyinyi mlizoea kutawaliwa, mmekuwa malimbukeni, mmechukua utawala mpaka mmekuwa wakorofi kupitiliza, kwa sababu nyinyi malimbukeni. Sisi ambao tumezaliwa watawala, maana mwanamume anazaliwa ni mtawala, yeye anaitwa ni kichwa. Fanya ufanyayo, mwanaume ni kichwa tu. Hata kama unamzidi elimu, unamzidi pesa, unamzidi cheo, unamzidi kila kitu na uzuri, mwanaume ni kichwa, ni mtawala, anazaliwa nao. Wewe unautengeneza utawala. Sisi wanaume tumezaliwa nao. Wewe soma usomavyo, fanya kazi, tafuta hela, kuwa na miradi mikubwa, sawa tu. Lakini mwanamke sifa yake ya kwanza na cheo chake cha kwanza ni kuwa mama wa nyumbani, maana wewe ndo mlezi. Watoto wakiharibika, na Biblia inasema utakuwa ni mzigo wako wewe mama. Wewe ndo mlezi wa familia, wewe ndo unafundisha watoto kusalimia, wewe ndo unafundisha mtoto kuongea lugha, na ndio maana inaitwa lugha ile ya awali, inaitwa lugha ya mama. Msukuma anafundishwa kuongea Kisukuma, yule mtoto wa Kisukuma na mama yake, na Mwingereza hivyo hivyo, na Mswahili hivyo hivyo. Nyinyi ndo walezi. Kwa hiyo hata kama mnafanya kazi, hiyo ni kazi ya ziada, lakini kazi yako ya awali na ya msingi Mungu amekupa tangu unaumbwa, hata kama hujazaliwa, wewe ni mama wa nyumbani, na hicho ndio cheo chako kikubwa. Sasa ajabu, wakina mama leo hamtaki kuitwa mama wa nyumbani, mnakasirika kweli ukiitwa mama wa nyumbani. Hata kaitwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, mjasiriamali, fanya biashara mkubwa, mheshimiwa waziri, sawa, lakini bado wewe ni waziri. Nyumbani kwako wewe ni mama wa nyumbani. Na ukiacha hiyo nafasi, ukubali usikubali, Jamii inaparaganyika kama unaacha hiyo nafasi. Na ni vizuri upate muda wa kukaa na wanao, kuwalea, kuwaongoza, kuwaelekeza, kwa sababu wakina baba sisi shughuli zetu ni za nje. Mimi naweza nikajenga nyumba nzuri, nikaweka sebule, nikaleta na mapambo na nini, anayejua namna ya kuyaweka ni mama. Naweza nikanunua mashuka si na nini, nikachonga kitanda kizuri nikaweka huko, anayejua vinakaaje vinatumikaje ni mama. Naweza nikarundika vyakula hapo na nyama kwenye friji na kila kitu kiko hapo. Nani anapanga matumizi? Na kama mwanaume wewe ndio unamwambia mke wako leo songa ugali wa watu watano, una matatizo, kichwa chako ni kibovu. Mwanaume wa ukweli analeta vyakula, analeta mahemezi, analeta vitu pale, mwenye kuvitumia na kuvipangia bajeti ni mama. Na wewe mama uwe na bajeti ya kueleweka, panga vizuri bajeti, usifuje vitu. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke ndo mlezi wa familia. Ukisaidiana na mume wako na mtoto akiharibika, wa kwanza kupata shida ni wewe. Mimi ni Msukuma. Kwetu Usukumani, mtoto akitoroshwa, mama anapigwa makofi ya kutosha na fimbo za kutosha, na ikiwezekana hata na yeye atafukuzwa nyumbani, kwa sababu lazima mzee anasema wewe lazima unafahamu mwanao akaenda wapi na mipango naijua. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, ukilinganisha wazazi wa kiume na wazazi wa kike, tuna tofauti kubwa. Mzazi wa kike ukimkuta na binti yake wanaambizana mpaka siri za ndani sana, labda ni kwa kabila yetu tu, lakini sisi wazazi wa kiume si rahisi sana kuzungumza vitu vya siri. Mpaka kijana anakuambia baba, mimi sasa nimepevuka 1 2 3. Lakini binti akivunja ungo tu, taarifa ya kwanza kwa mama, mama sasa mimi nimeugua sijui namna gani. Sasa mama anasema hii 1 2 3. Amepata mchumba wa kwanza kujua ni mama. Binti amepata mimba kwa bahati mbaya, atakayeanza kupata habari ni mama. Wakati mwingine wa baba mpaka mtoto anaenda kujifungua, huna habari, hujui. Hayo ni maumbile yetu, Mungu ametuumba nayo, kwa sababu sisi wanaume tunashughulika na vitu ambavyo havina uhai, wanawake mnashughulika na vitu vyenye uhai. Na ndio maana kwa sababu ya usalama wa nyumbani, mwanamke amepewa kipaumbele kuwa mlezi mkuu pale nyumbani, na ukiacha nafasi yako ya mama wa nyumbani, hicho cheo mnakichukia, labda kwa sababu wanaume wanao walianza kuwaita magolikipa, mmeingia kwenye ujasiriamali, tutaharibikiwa familia zetu. Sijakuzuia kufanya ujasiriamali. Fanya ujasiriamali, tafuta pesa, fanya biashara, fanya kazi, ajira chukua, lakini usisahau nafasi yako hiyo ya kwanza ya mama, kuwa mama wa nyumbani. Mwanamke anaweza akasoma, akaenda Ulaya, akapata macheo, akawa mtu wa kimataifa na mahela kama Samia, lakini mwisho wa siku, mwisho wa jioni, akirudi nyumbani anajifunga kanga, anaanza kupika jikoni. Na kama wewe unapata cheo halafu upiki mume wako, ufulii nguo mume wako, unaua ndoa na unaua watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, wewe ndo mlezi wa nyumbani wa watoto wako. Na Waswahili wakasema tena, samaki umkunje akingali namna gani? Misemo hii inakubaliana na agizo la Biblia. Mungu amesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa namna gani mzee. Kuzaa ni pamoja na kulea. Haya, siku hizi watu wazazi wanapenda kuzaa, hawataki kulea. Sasa hivi hausigeli kila nyumba, yani hata mtu hana shughuli nyingi, anataka awe na hausigeli. Mama bado ana nguvu zake, hajazeeka, anaweza akafanya shughuli zake mwenyewe. Mgongo bado unakubali kuinama na kuinuka, wala nyonga hazina shida yoyote, na yeye anataka aweke hausigeli. Halafu ajabu sasa, anaweka hausigeli, hausigeli ndo anapikia mume wake, ndo anachemsha maji ya kuoga ya mume wake, ndo anafua nguo za mume wake mpaka za ndani.
Hiyo ni akili au ni matope? Sasa na mtoto wako akiona hayo, anajua mtu akiolewa maana yake ukae urefushe kucha, upake rangi midomo, unyoe nyusi, utengeneze uwanja na vitu vingine. Ni hayo tu ndo maana ya kuolewa. Ya maana yake ni kwamba ukiolewa, anayepikia mume wako ni house girl. Kwa hiyo mwanao anakopi kila kitu, akiolewa naye wanaanza kusumbuana na mume wake, nitafutie house girl, na bado hata hajazaa mtoto mmoja, yani siku tu anatoka fungate anataka house girl. Na ni kweli waleo wanahitaji mahouse girl kwa sababu hawajalelewa kufanya kazi, wanalelewa kama mayai. Wasichana wengi hawafanyi kazi, hawajui kazi kabisa, hata wavulana. Na baba naye tu yupo yupo tu hapo, kazi yake kukopa madeni. Mwanaume wa ukweli ni mtu wa mipango. Huwezi ukaridhika na maisha ulionayo. Ukipata kimoja unataka cha pili, ukipata viwili unataka vitano, ukipata vitano unataka 100. Mwanaume wa ukweli hawezi akaridhika na maisha aliyofikia katika stage fulani, yani anataka zaidi. Maana mwanaume ndo anashughulika na kuleta vitu na utajiri na mali na mipango, na mama ni msaidizi na mama ni mtunzaji. Hasa mwanaume mwingine anakaga kukopa tu na kubeti. Nani aliwaambia mtu atatajirika kwa kubeti? Biblia inatuambia nitabariki kazi ya mikono yako, nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani, nitabariki mifugo yako, nitabariki mpaka chombo chako cha kukandia unga. Sasa mwanaume mwingine yupo yupo tu, kazi tu ni kutembea kwa majirani, naomba unikopeshe. Yaani kula na deni, kula na deni, kula na deni, na madeni yale hayalipiki. Mwisho anaanza kuhamisha huku, analipa huku, anakopa huku, akalipe kule. Ukiona mwanaume wa namna hiyo, piga makofi ili akili zipatikane ndani yake. Mungu asifiwe. Na mwanaume mzuri mwenye mipango yake anapenda kulala chali, anapanga mipango, anaangalia mbinguni huko, macho yake yanakutana na ya Mungu huko, ili wawasiliane namna gani ya kufanikiwa kwenye maisha. Ukiona mme wako anapenda kila wakati kulala kifudifudi, chapa viboko. Hakuna mipango yoyote pale itaenda. Mtu anainama chini, hakuna mipango itaenda. Sasa mtoto wa kiume naye anakuwa nyumbani hakuna mipango, baba anakimbia madeni, mpaka alishafundisha watoto uongo kwamba akija mdeni wangu mwambie nimesafiri. Watoto wote ni waongo kama baba yao kwa sababu ya madeni. Na madeni yanakujaje? Mtu hajiwezi, hafanyi kazi. Mungu asifiwe. Wengine wanasema hivi, mchungaji anatuambia yeye ana mradi gani? Hivi hamjui mradi wangu mimi ni Injili? Ha? Mimi ndo kazi yangu, ndo ajira yangu, ndo mradi wangu, nazalisha mali kwa ajili ya kanisa na Mungu. Hiyo ndio kazi nimepewa na Mungu. Nilikuwa na miradi yangu mingi tu. Najua kufanya kazi zote, najua kulima, najua kufuga, najua mpaka kushona viatu mimi. Najua kila kitu. Lakini Mungu sasa kaniambia, wewe nakupa mradi mwingine. Maana hata wale wakina Petro walikuta wana mradi wa kuvua samaki. Yesu anawaambiaje? Nitawafanya kuwa wavuvi wa na waliacha kuvua. Elisha mpaka akachinja ng'ombe wote wa baba yake na yale majoki, ile miti yote ya kufungashia ng'ombe, akatengeneza kuni, akafanya sikukuu, akawaaga wanajamii, akaenda kwenye Injili. Sisi ndo tumeitwa, ndo miradi yetu hiyo. Na bado hatulali njaa. Mnaweza msinitegemeze, lakini nitaishi. Mnaweza msinipe sadaka, lakini nitaishi, kwa sababu aliyeniita na kila kitu, na nikimdai tu nikamlilia machozi, vinakuja from nowhere. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kuzaa peke yake bila malezi yafaayo kutamwathiri mtoto wako. Na nyinyi vijana ambao bado hamjaoa, hamjaolewa, ninakupa hii akiba uitunze, siku utakapoanza kuzaa watoto wako mwenyewe uanzie hapo. Usimdekeze mtoto, usiache kumfundisha mwanao kazi na maadili na tabia njema na mafundisho ya kiroho. Hayo yote ni msingi ambao utamjengea na atafanikiwa popote atakapokwenda kuishi. Hivi unapomdekeza mtoto wako, jamani, hivi huwa hamfikirii wewe utaishi milele eti? Mwanangu lala tu, binti yangu lala tu, miaka 12 wewe bado mdogo sana, miaka 14 tu wewe bado kadogo, mwanangu pumzika tu, nitafanya mwenyewe. Utakaa naye mpaka lini? Mwenzako ameshaanza kuwaza kuolewa, alafu namwambia mwanangu wewe bado mdogo. Mwenzako anakung'ong'a, anakwambia wewe mama mjinga kuliko wajinga, mimi nilishakomaa, mimi nina mawazo ya kuoa na boyfriend ninaye, na mwaka hautaisha sitakaa na wewe, alafu wewe bado unataka umlee, utakaa naye? Na wanasaikolojia wanatuambia kwamba sasa hivi wazazi wanatunza sana watoto lakini hawalei. Kumtunza mtoto hakutamsaidia, kutamsaidia endapo utamlea vizuri, na matunzo ni mojawapo ya malezi, lakini kitu cha msingi pale ni malezi. Usilete tu manguo, unapeleka shule ya kimataifa, unaleta vyakula, anaonja kila aina ya ladha ya chakula, eti ndio unasema nampenda mwanangu, namtunza. Yeye unampenda hata kama anakosea, huwezi hata ukamchapa. Huo ni ujinga, unamharibu mwanao. Twende kwenye Biblia, tuchukue mfano kutoka Wayahudi, namna gani walikuwa wanalea watoto wao kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani walikuwa wanalea watoto wao kiroho. Na haya ninayokuambia, nimefanya utafiti, nina vyanzo vya uhakika kwamba Wayahudi ndivyo walivyokuwa wanalea. Malezi ya kiroho ambayo Wayahudi ambao Biblia ndio wameanza kuijua kabla yetu. Mtoto alipoanza tu kuongea, walimfundisha maombi. Yaani wewe mtoto wa miezi 7, miezi 9, maana wengine wanaongea wa miezi 9, mwaka mmoja, anajua kila kitu, anaongea vizuri tu. Walipojua tu mtoto ameanza kuongea, wakaanza cha kwanza kumfundisha ni kuomba Mungu. Wanaanza kumfundisha maombi, wanamfundisha sala, wanamfundisha kumtegemea Mungu, wanamfundisha kuzungumza na Mungu. Wewe je, unawafundisha watoto wako kuomba? Alipofikisha mtoto miaka 5, alifundishwa kusoma Biblia. Kwao walianza na maombi, miaka 5 ameanza kupambanua mema na mabaya kiasi fulani, wanaanza kumfundisha neno la Mungu. Na ndiyo maana mwanamume mwenye akili, mke wako akipata mimba, weka mikono, bandika mikono, umuwahi shetani, kemea maroho machafu, kemea roho ya kukataliwa, kemea roho ya uasi, kemea roho za aina zote za magonjwa za kichawi. Maana kuna watoto wengine mzazi sio mchawi, anafundishwa uchawi huko mtaani na maroho fulani. Mtoto anakuwa anakuja anachukuliwa usiku akiwa na miezi 3, miezi 5, mwaka, anapelekwa huko uchawini. Mama na baba wala sio wachawi, anapelekwa huko. Na kwa sababu wazazi hawajaweka kinga ya maombi, hawajamkaribisha Mungu kulea pamoja na Mungu mtoto wao, mchawi anapata nafasi, anabeba mtoto, anafundishwa. Unashangaa mtoto ni mchawi, mama sio mchawi. Ulichelewa. Mke wako akipata mimba, weka mikono, bandika mikono, ombea mtoto, kemea mapepo ya aina zote, nguvu za giza dhibiti. Mwambie mwanangu, ukizaliwa wewe uwe mtumishi wa Mungu. Mwanangu, na kuwekea mikono mpaka kwenye roho yako, bado uko kwenye tumbo la mama yako na kuwekea mikono, lakini wewe nataka uwe mtumishi wa Mungu. Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu mwanangu, wewe utakuwa umebarikiwa tangu tumboni mwa mama yako, na mimi baba yako ni mtumishi wa Mungu. Unamnenea mazuri. Sasa katoto naanza ukatukana bado kadogo ka miaka 2, wewe mjinga, mbwa tu wewe. Wewe Wewe binadamu ulizaaje mbwa? Kichwa kama baba lako. Sasa kama baba yako ana kichwa kibaya, alikuwa waje? Ulimpendaje? Alikubaka au alikuteka? Wakati mwingine tunafanya vitu vya kijinga, mtoto anaathirika na anavaa roho za kukataliwa, za kunyanyapaliwa, mtoto anajisikia vibaya. Na ndio maana Biblia inasema katika Waefeso, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Unamkuta mtoto anacheza hapo, unakuja unavuruga vitu vyake, unavivuruga, unamwambia pumbavu. Sasa mtoto anaambiwa pumbavu bado ana mwaka mmoja, akifika miaka 5 anaambiwa mshenzi, akifika miaka 10 anaambiwa wewe mjinga kama mama yako au baba yako. Utatoama mtoto. Yale maroho yote ya ushenzi na ujinga na upumbavu na umbwa mbwa na kukosa akili, maroho yote umemsemea mtoto tangu hajazaliwa, yote yanaingia kwake, na ndio mnawakuta watoto leo hawaambiliki wala hawaeleweki. Tumeshindwa kulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulea sio kudekeza, tafadhali tuelewane. Kulea mtoto kwenye njia inayompasa sio kumdekeza. Mama, baba, usilie mwanangu, mimi nikae chini, wewe kaa kwenye kiti, unamharibu. Fanya ufanyayo, fanya shughuli zako, tafuta mali na maendeleo, lakini nafasi yako hiyo usipoitendea haki, umeharibu jamii yako, umeshaharibu. Na familia zikiparaganyika, taifa linaparaganyika, kanisa linaparaganyika, jamii yote inaharibika kwa sababu familia zimeparaganyika. Ni kweli tunataka mafanikio, wachungaji waombee mafanikio yenu na hivi mpate magari, lakini ukipata gari watoto wako washenzi, gari itakusaidia nini? Eti uwe na mahela tu, watoto wote waasi, wote wasela, wote wavuta bangi, wote makahaba, tangu miaka 12 ni makahaba. Una faida gani na hayo magari? Una watoto wasela, yani kuanzia watoto wa kike mpaka wajukuu wote wasela. Kuna faida gani? Mungu asifiwe. Mvulana alipofika umri wa miaka 12 na msichana wa miaka 13 waliwajibika kutekeleza sheria zote za Musa. Yaani mtoto wa Kiyahudi mvulana wa miaka 12 na mtoto wa Kiyahudi wa Kiisraeli msichana wa miaka 13, akifika umri wa miaka 13 binti, mvulana miaka 12, waliwajibika kushika sheria zote za Kiyahudi, kwenda kwenye sikukuu, kufunga na vitu vingine vyote. Na ndio maana Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12 akaenda Yerusalemu kutoka Nazareti tena kwa mguu. Ilikuwa ni sheria ya Kiyahudi kwa malezi ya kiroho ya mtoto. Na wakati wanafundisha Torati walitamka kwa sauti. Walimu walipowafundisha neno la Mungu wakawaambia neno la Mungu ni tamu kama asali. Sasa sijui sisi tunafundishaje watoto wetu? Mafundisho yetu tu, we mpumbavu, we mjinga, lione macho kama kenge. Sasa mtoto anaanza kutathmini, sasa kama mimi nina macho kama kenge, sasa mama yangu mwenyewe ana macho kama nani? Kama kitu gani sijui? Kibaya kuliko kenge. Yeye umemjengea mazingira magumu sana mwanao. Katika Zaburi ya 19 mstari wa 10, naomba utusomee. Zaburi ya 19 mstari wa 10. Waliutumia huo mstari wakati wanafundisha watoto. Tusomee haraka.
19 mstari wa 10, Biblia inasema ni za kutumainika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
Hapa anazungumza, ukianza na mstari wa kwanza anazungumza juu ya sheria na maagizo na amri za Bwana ambayo ndo Biblia, ndo neno la Mungu. Anasema ni tamu kuliko sega la asali. Sasa walipowaambia watoto neno la Mungu ni tamu, wakawasomea Zaburi, alafu wamepaka vibao asali, mtoto anaambiwa sasa lamba hiyo asali.
Anajua kama utamu wa asali ndo huu, kumbe na neno la Mungu na lenyewe ni tamu hivyo hivyo. Kwa hiyo neno lile linakolea ndani ya mtoto, na akili ya mtoto inakuwa kama karatasi nyeupe, haijaandikwa chochote. Kwa hiyo chochote unachoweka kinashika. Wenzetu waliwafundisha watoto kwa bidii kulingana na agizo la Biblia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Unaweza ukasoma.
Biblia inasema mstari wa 6 na wa 7, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Anasema uwafundishe watoto wako kwa bidii maneno hayo niliyokuamuru, na tena uyaandike katika malango yako na sehemu za wazi za kuonekana. Sasa sisi tumejaza mapicha picha, makatuni ndio yanafundisha watoto wetu. Li mtu lina mkia, lina macho kama gololi, yanageuka geuka kama ya kinyonga, na mikanda ya ile ya vita na kumfunza wa China na Wahindi na Wajapani. Ho, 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 ho. Ndio tunayowafundishia hayo watoto. Lile neno la Mungu ambalo Mungu ametuagiza liwe ndani yetu, halafu tufundishe watoto wetu wa kike na wa kiume tangu wakiwa wadogo. Tunatelekeza watoto wetu, na ndio maana leo makanisani uasi ni mwingi, vijana hawaeleweki, wamama hawaeleweki, hata wanaofunga ndoa wanafunga ndoa na kuthibitisha, wengi walishaanzanaka mapema kabla ya kufunga ndoa. Wachumba wengi wanaonjana kwanza, wanatesti mashine kwanza kabla ya kufunga ndoa. Na ndio maana huwezi ukasikia binti anaolewa mwanamume anapeleka zawadi. Ni wachache, ni wa kuhesabu. Ilishatokea na inatokea, lakini ni wachache. Na wazazi wengine hapa mlishakafungisha ndoa, hamjawahi kula zawadi za watoto wenu, wameolewa wakakutwa mabikira, wanakutwa wa mwanamke tu, yani shamba lilishalimwa. Kwa sababu ya kukosa mafundisho na maelekezo, tulishatelekeza watoto. Mama hana muda, ni mjasiriamali au ameajiriwa, anaondoka alfajiri anarudi jioni, na akirudi ile saa 9 au saa 10 anapitiliza kwenye vikoba. Akitoka kwenye vikoba anaenda sokoni kuuza karanga. Utatawama mtoto? Huna muda wa kukaa na wanao. Watoto wanaelewa na house girl au house boy, shamba boy. Shamba boy au house boy unamjua ametoka wapi, ni kabila gani, ana tabia ipi? Labda kwao ndo majambazi, labda kwao ndo wachawi na makahaba, yale maroho yote. Si mnaona hata kwenye mitandao jamani? Majuzi nimeona kwenye mtandao binti mmoja wa kazi anapiga mtoto, amemwaga uji, piga mtoto anakanyaka, anabamiza, utafikiria anabamiza panya. Mama huna habari tu, anakuja unamkuta mtoto amesinzia, kumbe kachapa viboko vya kutosha. Unaambiwa mtoto nimpa uji nikampa na maziwa, amesinzia, yuko salama tu, kumbe ametandikwa akalia masaa 6, huna habari. Mjinga. Unapenda hela kuliko wanao. Hela utaenda nazo wapi? Watoto utaenda nao mbinguni na utalipa kwa sababu ya hiyo. Nani atakulipa mbinguni kwa sababu ya hela nyingi duniani? Kuna zawadi ya watu wa matajiri wakapewa mbinguni, eti taji tunakupa kwa sababu ulitafuta hela nyingi, tunakuwekea taji na ujira. Mtoto ukimlea vizuri akawa mtumishi wa Mungu, unaongeza taji yako, unaongeza ujira na bado hautajuta. Mimi nafikiria Biblia inapotuambia tutafutwa machozi kwenye Ufunuo kwamba Bwana mwenyewe atatufuta machozi. Mimi nafikiri kwa theolojia yangu, mimi nafikiri kwamba tutakapoingia mbinguni tutakuta watoto wetu hawapo, au unakuta mke wako hayupo, au mume wako hayuko mbinguni, au ndugu zako wapendwa hawapo, au washirika wenzako hawapo. Sasa ukikumbuka ule uchungu, unalia machozi ya mwisho, halafu Mungu anayafuta kwa mara ya mwisho.
Inawezekana ikawa ni hivyo. Nani atakupa zawadi kwa sababu ulienda mbinguni ukiwa na hela nyingi? Utapewa zawadi mbinguni endapo umelea wanao vizuri, wameishi vizuri, wamekuwa wanajamii wazuri, wamemtumikia Mungu, wameleta faida. Utapewa taji yako itaongezeka.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbingu.